Shukran sana Elvis Kosgei kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, teknolojia inaendelea kuimarisha sekta tofauti nchini na kubadilisha mfumo ya utoaji huduma. Mojawapo ya sekta hizo ikiwa ni ile ya afya. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu wa masuala ya afya Gloria Milimu anatueleza jinsi mchakato kuhifadhi rekodi za wagonjwa kidijitali unaendelea kuimarisha utoaji wa huduma za matibabu na vilevile kusaidia katika ukusanyaji wa data ambazo ni nyenzo muhimu katika sekta hiyo.
Wataalamu wanadadisi kwamba dunia imefika kwenye muongo wa mabadiliko. Mabadiliko hayo yanayojumuisha teknolojia yakiendelea kudhihirika wazi katika sekta mbalimbali kama vile afya, ambapo teknolojia inazidi kutumika katika nyanja tofauti kwa madhumuni ya kuimarisha utoaji huduma za afya. Hata hivyo, sio ajabu kwamba katika karne hii baadhi ya hospitali humo nchini bado zakabiliwa na changamoto ya kuhifadhi rekodi za taarifa za afya za wagonjwa, jambo ambalo wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba linaweza kuathiri maamuzi muhimu ambayo huchangiwa pakubwa na taarifa hizo. Na kama njia ya kuhifadhi data hiyo muhimu na vilevile kukabiliana na changamoto ambazo zimekaba koo sekta hiyo kama vile upungufu wa wahudumu wa afya, jambo ambalo linaendelea kuathiri utoaji wa huduma bora pale wanapojipata wakihudumia wateja wengi bila ya kazi yao kurahisishwa kidijitali. Serikali ilianzisha mpango wa jina Afya KE ambayo inawapa nafasi ya kunakili taarifa za wagonjwa kidijitali. Hospitali hii iliyoko katika chuo kikuu cha Nairobi ni mojawapo ya hospitali zilizokuwa hazijahamia teknolojia. Taarifa za wagonjwa zilikuwa zikiandikwa tu na kuhifadhiwa namna hii. Hata hivyo, mambo yanaonekana kubadilika.
Good afternoon.
Good afternoon.
You want to be seen?
Yes, I'm see a doctor.
Okay, can you have a seat? You will see, you will be called by the nurse.
Okay.
After that, you will be queued to the doctor.
Mfumo wa kunakili taarifa za wagonjwa sasa ukionekana kubadilika na hata kurahisisha shughuli ya kupata taarifa za hapo awali za wagonjwa wanaopokea huduma katika hospitali hiyo. Shughuli ya kutafuta taarifa za wagonjwa ili kuweza kuanzisha safari ya matibabu ilikuwa ikichukua muda mrefu na kuathiri utoaji wa huduma kikamilifu, anavyoelezea Daktari Kabare.
We have a record unit where when patients came in, would have their files retrieved and then go to triage for the nurses to do the observations, after which they are entered manually into their files, after which the patients now are taken to clinicians who also do all their records, used to do their records in their files.
Kwa mujibu ya wataalamu, mfumo huo wa kuhifadhi rekodi za wagonjwa unaweza changia ukosefu wa taarifa sahihi za matibabu na kuchangia katika utambuzi mbaya.
When we were using the file system, it is possible for someone to actually pluck off some papers or even hide patients' files when they have their own agenda. However, it was not a major problem, but those are challenges that we used to experience once in a while.
Teknolojia hiyo sasa imerahisisha jinsi mgonjwa anavyotangamana na wahudumu wa afya, kwani hawahitaji tena kutembea na vijikaratasi vinavyoelezea matokeo ya uchunguzi wao wanapoonana na wahudumu tofauti. Matokeo ya vipimo kama hivi yanatumwa moja kwa moja kupitia mfumo huo wa Afya KE hadi kwenye kituo ambacho mgonjwa anatarajiwa kuonana na mhudumu wake wa afya.
Any medication you've taken before?
Hapa daktari tayari ashapata matokeo ya vipimo vya mgonjwa huyo, na baada ya kuzungumza naye ataweza kubaini mbinu ya matibabu na dawa ambazo mgonjwa atahitaji. Mfumo huo, kulingana na wataalamu, haufaidi tu hospitali na wafanyakazi wake, ila pia mgonjwa kwa kumrahisishia shughuli ya upokeaji huduma afikapo hospitalini.
We realized that we did not have the need of our patient at hand. So we tended to procure drugs based on whims and what we thought was necessary.
And therefore we had overstocking and we had severe shortage of others. And that meant that most of the prescriptions that were being given to patients ended up being bought over the counter.
Japo kuwa mfumo huo unaweza kuwa kwenye hatari ya data za wagonjwa kutumika vibaya au hata na watu wasiokuwa na idhini, wasimamizi wa mfumo chuoni humo wanasema kwamba mikakati thabiti imewekwa kukabiliana na changamoto hiyo.
We employ a myriad of measures, starting from the rudimentary one of physical security, where we ensure that our data center is securely, physically safe. And then we do what we call a demilitarization zone, whereby we start by ensuring nobody can access our data. And then we allow only those who are authorized to access. And therefore we filter out any unauthorized access. At the user level, we also train them to ensure that any data they are accessing, they know that they are supposed to keep it safe and secure.
Vilevile, data iliyokusanywa kupitia mfumo huo inalindwa na serikali kulingana na sheria zinazolinda data haswa za afya. Bila shaka, ni mfumo ambao unaendelea kubadilisha na kuimarisha sekta ya afya, japo kuwa majaribio yake yamefanyika katika hospitali tatu tu kwa sasa. Serikali inapania kuhakikisha kwamba hospitali zake za umma zinazingatia kuhifadhi rekodi za wagonjwa kidijitali ili kusaidia katika shughuli ya kufanya maamuzi kama vile kuimarisha matibabu, utafiti na hata kubaini maradhi yanayoathiri watu kwa wingi ili kusaidia kuafikia malengo ya afya bora na nafuu kwa wote. Gloria Milimu, KTN News.
Shukran sana Gloria Mulimu. Tuelekee Taita Taveta ambapo serikali